Yule anaitwa Dokta kaka, yule kaka anaitwa Dokta kaka. Kwanza siku ya leo nimpongeze kocha. Unajua mimi nilikuwa nalia sana nikiwa kama rais wa yake wote Tanzania. Kuna mwamba aloipambania Yanga. Yanga ile ya bakuli ile kaipambania Yanga mpaka tumekuja kwenye pira la Winome. Lakini tukaona pira la Winome.
Pila la nini? Sinagusa achia sasa wewe uinome utike hapo.
Sasa yani ninaposema pira la Winome na maana pira la kujidai. Yani pira Winome, pira Uyangasule, gusa wa kwanza leo kulikuwa kuna pira upendo. Pira tunasambaza upendo. Kwa hiyo pira sambaza upendo, tunagusa, tunaachia, tunakwenda mechi inayofuata. Yaani gusa achia, tunakwenda tunachukua point 3, tunaangalia ubingwa bado mechi ngapi tuende tukachukue. Sasa kilichonifurahisha leo kuna wachezaji kama wawili hao walikuwa wamepotea kabisa. Yaani mpaka mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza wamemaliza mkataba ama la, lakini leo nimemwona aloipambania Yanga mwite Kibwana Shomari kaenda kaanza na kakichafua, alikuwa anagusa anaachia anaweka kwenye freezer, yani anaachia twende. Kwa hiyo kilichonifurahisha leo kumwona Kibwana, kilichokunifurahisha leo kumwona Faridi Musa. Yani leo kanikosha sana goli huyu kocha leo, yani kanifurahisha, kanikonga kwenye mioyo. Kwa hiyo tushukuru sana, hata tumemwona namba 3. Imerudi ile bodaboda ile. Umeiona bodaboda? Kwa hiyo sasa tumeona imerudi ikiwa na kasi mpya na mapigo ya ajabu. Kwa tukutane Jumapili, Yanga dhidi ya wanani wa Tanzania Prisons kaka. Lazima wafe. Sisi hatushindani na watoto wa Mudi, sisi tunakwenda kutetea ubingwa mara ya 4. Yaani mtoto wa Mudi atake sitake, ubingwa tunakwenda kubeba tena. Kama wataki, watake, wasitaki, ndio hivyo hivyo. Kwa mkopesha mabeseni kaja kwa imani kwamba anakwenda kutufunga. Lakini sasa akana vuti, yani yeye anaangalia matokeo tuliyopata dhidi ya Azam, matokeo tuliyopata dhidi ya wale nani Tabora United, matokeo tuliyopata MC Alger.
Tabora next.
Kwa hiyo alikuja anasema kama TP Mazembe sare.
Pata TP Mazembe.
Kwa hiyo amekuja kwa minajili kwamba kama hao wameweza yeye ashindwa na nini? Amesahau kwamba tumetoka ule uwanja wenye usokolo kwinya wa Chamanzi, tumekuja makazi mapya. Kama unavyoona vijana leo wamegusa, wameacha, yani ni hatari. Kwa hiyo tunajipongeza kuhusu hilo. Hii imeshaisha, hii imeenda, hii imeenda. Kwa hiyo sasa hapa naangalia msimamo wa ligi sasa hivi nitakuwa kwenye nafasi ya pili. Kwa hiyo kwenye mechi ya Jumapili nakwenda kumbagaji.
Upo nafasi ya tatu bwana.
Niko nafasi ya tatu.
Ndio.
Mtoto wa Mudi nishamshusha pale, mimi alikuwa ananizidi pointi 4. Kama sawa, okay, tukubaliane. Kama niko nafasi ya tatu.
Una pointi 30, upo nafasi ya tatu.
Sasa mtoto wa Mudi alikuwa ananizidi pointi ngapi juu? 4. Kwa mpaka sasa ananizidi pointi ngapi? 1. Siku ya Jumapili nakwenda kugusa tena pila langu hili la Uyangasule tena. Nakuja na mdufure nani yule Tanzania Prisons. Kama huyu Muha huyu alikuwa anajifanya mwanajeshi, wakati mimi namjua mkopesha mabeseni kutoka Kigoma huko. Watu mnasema tu mashujaa, mashujaa kutoka wapi bwana? Huyu mkopesha mabeseni kutoka nani Kigoma huko. Nishamdufua, nishambomoa. Kwa hiyo unaangalia mechi inayofuata. Mtoto wa Mudi jana hapa karukaruka na vigoli vyake vya penalti hapa. Mwisho wa siku anakuambia Yanga kesho ashinde. Haya, leo tumeshinda tujashinda. Usimwangalie kwamba siendi kushinda eti anasema uwanja kwake. Mtoto wa Mudi uwanja wake uko Bunju kwenye mananasi kule. Huu uwanja wa manispaa Kinondoni. Kila mtu anakwenda kushinda. Kwa hiyo mtoto wa Mudi kama naumia mimi mwambieni ahame. Kwanza hawezi kuongea, kwanza nitakuwa tafakari kesi inayomkabili. Unajua mtoto wa Mudi kuna kesi inamkabili sana katikati hapo. Kung'oa viti 8,000 kule si swala la kitoto kule.
Ah bwana, viti bwana 100, sio viti 150 na kitu, sio 8,000 bwana.
Viti 8,000. We nani waziri wa michezo? Nani waziri wa michezo katoa takwimu?
Na taarifa haijatoka hivyo bwana.
Nimekwambia ndugu zanguni, nyinyi tatizo mnasikiliza huku, sikilizani na la huku. Mtoto wa Mudi juzi kang'oa viti 8,000 pale, ni uharibifu mkubwa.
Ah, sio 8,000.
Kwa hiyo mtoto wa Mudi TFF ameshatoa takwimu, huenda kalipe vile viti na kukarabati uwanja, alafu sasa bado lungu la kafu kule. Timu kati ya kushtuka, mtoto wa Mudi kafungiwa miaka 800 hamna kucheza soka. Kwa sababu tunasema sajilini wanazurura. Unaona juzi pale mtoto wa Mudi mimi namfuatiliaga sana. Mtoto wa Mudi akiwa ameshinda zinaongeza dakika 3 na zikisha dakika 3 mpira umeisha. Lakini mtoto wa Mudi siku akikamatwa, haya zinaongezwa 7, hali ikiwa bado dhohofu.
Aziliongeza dakika 7 kwa sababu ya upotezaji wa muda.
Zimeongezwa dakika 7, goli imekuja kufungwa dakika ngapi? Dakika 101.
Hajafika dakika 100 bwana.
Nyinyi mnaangalia tatizo, mnakuwa na macho kumchuzi.
Goli imefungwa dakika 98.
Goli limefungwa dakika 101. Kwa hiyo sasa watoto wa Mudi hawa wamemchokoza Mwarabu. Shughuli ya Mwarabu wanaijua. Mwambieni aende nani?
Ila kanuni ilikuwa inamruhusu refa kuweza kuongeza muda licha ya dakika zilishaongezwa.
Na kwa taarifa niloipata refari yule alikuwa kabeti kwamba mtoto wa Mudi lazima ashinde. Kwa hiyo kile ndo kilichomponza refari. Kwa hiyo kwenye lungu lile linakwenda kumshukia mtoto wa Mudi, mtoto wa Mudi pamoja na refari wao. Huwezi kwenda kuibetia timu ya watoto wa Mudi, timu mbovu unakwenda kuibetia, ndo bala lake lilopea. Kwa hiyo mtoto wa Mudi atafungiwa na nani? Refari atafungiwa. Unaona wale wakopesha mabeseni wanaondoka, nishamdukunywa tayari.
Gusa tuondoka tunaenda kwao, waona maajabu wale. Kwa hiyo bwana, sisi tuna pila winome pila uyangasole. Ili pila baba mkanye mwanao, tunaenda kulala, tukutane Jumapili Yanga dhidi ya Tanzania Prisons. Na yeye akija naye anakufa, kwani yaogopi? Kwa pila ili gusa achia tuondoke.
Mzee wa Utopolo, ulikuwa ni mchezo wa aina gani hapa?
Mchezo wa kwanza ulikuwa mchezo mzuri. Tumeona wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi, lakini tunashukuru kocha wetu amekuja, hana kinyongo na wachezaji. Pira Gamondi bwana alikuwa na kinyongo kidogo. Kuna wachezaji ambao wameipambania sana klabu ya Yanga kina Kibwana Shomari, alafu unashindwa kwenda kuwafanya walete udambu udambu. Why? Kwa nini? Tumemwona yule kijana Faridi Musa, mimi muda nilikuwa nasikia majeruhi, lakini nilikuwa nawasiliana kwenye simu anasema mimi niko vizuri. Sasa unaposema mtu yuko majeruhi, lakini kwenye benchi pale unamuona. Why? Na ndio maana tukaamua tu bora tumgube yule mari yule Pira Gamondi yule. Sasa tukakileta hiki chuma cha pua. Hiki chuma cha pua kina ubabaishaji, chenyewe kinaongea kabisa. Mchezaji anayejituma mazoezini anakwenda kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Tumemwona Shomari Kibwana leo kaanza kikosi cha kwanza. Baba kau baba alikuwa anachukua, anaweka kwenye freezer, anagusa, anaachia, anakwambia tuondoke, kachukue pointi 3 kule. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba wachezaji hawa walioingia siku ya leo, jana amenikonga sana nyoyo. Very good sana goli nani kocha yule. Kibwana nimemuona, rafiki yangu yule Faridi Musa nimemuona, kwa nimemuona master wangu yule bodaboda, bodaboda umeiona bodaboda ile iliyoingia kipindi cha dakika za mwisho mwishoni zile. Sasa imesharejea. Kwenye kama alikuwa anategemea kupita kwa Kibabage mwenye namba yake karudi muite Boka. Kwa hiyo sasa tunaona jinsi gani kwamba sisi tunavyosema kwamba tunakwenda kuanza na maisha mapya, tunaanza na maisha mapya kweli kweli. Tuliwaambia tunahama uwanja wenye kisokolo kwinyo cha Manzi, tunakwenda kumfuata mtoto wa Mudi kule KMC Mwenge. Tunakwenda kuanza maisha mapya kwa kuwadunda, kwa kuwadufua, kwa kuwagonga, kwa kuwabomoa. Kama unavyoona nishambomoa mkopesha mabeseni. Nyinyi mnamuita si mashujaa. Mashujaa toke wapi? Mashujaa wote wale mashujaa wa zamani, wazee wetu akina nani, akina Mirambo, akina nani washafariki. Hawa wanaitwa
Prince Dube siku hii ya leo anaondoka na hat-trick yake hapa.
aina maina. Yaani hakuna mchezaji.
Maombi yanasaidia.
Yaani mimi nimekwambia sio maombi. Hata kuhama ule uwanja Chamazi nao imesaidia kaka. Wale Azam FC wale nani wafunga madishi sio watu wazuri wale. Yaani yule Dube yule tulibeba jina, socks zipo kule. Tulibeba jina, mwili umebaki kule. Sasa unaona tumehama uwanja, tumehama na kila kitu. Kwa hiyo Dube unaona mechi yake ya kwanza chuma tatu na mpira TFF. Hata TFF kashaanza kulia kwamba huyu mtoto huyu, huyu mmoja naye tabasamu huyu atatufilisi mpira. Leo sikaondoka na mpira. Alafu mwambieni watoto wa Mudi, mwambieni kuna mtu kashinda huko. Yaani peke yake goli 3 na hakuna goli la maisha kombolela kutoa okoe wenzio. Waambieni watoto wa Mudi. Ateba, tuambie TFF kwenda kwenye kinyang'anyiro cha mfungaji bora kwenye kiatu cha Golden Nef. Tunaomba waondoe sheria ya mipira ya kutenga aka penalty aka magoli ya maisha ni kombolela butoa kwa wenzio.
Unamuona Prince Dube?